Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wiki ya mikiki mikiki na ligi yetu, kwa maana kwamba tunakaribia kwenda kutamatisha, lakini nimefurahi sana ligi inapoenda na mikiki mikiki tangu ujio wa Rio Ferdinand, watu wanafunga magoli mazuri ndugu yangu, watu wanafunga magoli mazuri sana.
Kaja kuamsha.
Bana, kaja kuamsha. Nimeona Paul Peter amepiga acrobatic jana pale. Nimeona goli Simba dhidi ya nani hapo, Mabadi Maulidi anataka kutulia goli kipa wetu Bana, limepigwa lingine na Tibandeke huko, nakwambia huko TRA.
Baba.
Watu sijui wanataka wangekuwa na mengi ya kusema. Nimefurahia sana ujio wa Rio kidogo umekuja kuamshaamsha kidogo. Sasa hivi naona kwenye ligi yetu kidogo kama kumechangamka changamka sana. Naomba watuletee Ronaldinho Gaucho.
Ronaldinho Gaucho.
Nadhani akija Gaucho kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana yani yatafanyika. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeyafurahia sana. Kitu ambacho sijafurahia ni matokeo ya leo ya Yanga dhidi ya Singida. Ndio kitu pekee ambacho sijakifurahia.
Kwa nini hujafurahishwa nayo?
Kwanza niliamini jana sisi kileleni tunaweza tukadumu, lakini ni kama namba za status vile. Masaa kadhaa unapotea. Lakini niliamini kama Singida anaweza kwenda kumzuia Yanga, lakini kilichokuja kufanyika hapa ni kama mchezo wa futui. Kama mchezo wa futui. Tumeona namna ambavyo golikipa unapigwa mpira na uangalia hivi. Kipa kwanza yeye ndo mtu wa mwisho kwenye goli. Kwanza yeye ndo analiona, anaona tukio la goli. Kwanza kipa alipanga ukuta, amepanga ukuta wake vizuri na akaama shape, sababu unapopanga ukuta kama unakulindia engo hii, unatakiwa ukae engo nyingine. Shape waliokaa pia golikipa inatakiwa wanashauri wataalamu wa mpira usimamie vidole ili iwe rahisi kudive. Lakini namna ambavyo walikaa golikipa, ulitengenezwa ukuta, kipa kaenda kajificha nyuma ya ukuta. Si unanielewa? Alijificha nyuma tena aliinama. Mpira ukaja ukapigwa ukaingia hapa. Benchi la ufundi lote liliataki mpaka wachezaji waliinuka kuonekana kwamba golikipa kitu anachokifanya ni utoto. Baada ya kuataka wakamfanyia mabadiliko, kipa akagoma kutoka. Msinitanie, mimi nimesajiliwa na bosi wa timu. Sio nyie kocha, wewe kocha umekuja juzi. Ameonyesha utovu wa nidhamu. Baada ya kutolewa tena huko amefuta posti zote. Kuonyesha kwamba mimi bwana nimesajiliwa na tajiri wa timu, wewe kocha nani? Kwa hiyo ni utovu wa nidhamu. Kitu kilichokuwa kinaendelea hapa ni kupeana pointi. Wanasema Abdalla kumuita Dula ni mtoto wa shangazi na mjomba, lakini kwa mpira mimi sijafurahia. Singida hii ambayo imesheheni wachezaji wazuri. Kwanza tu Madudu alianza kwenye kikosi, namna ambavyo wamekipanga kikosi chao unaona moja kwa moja ilikuwa kama ni upangaji fulani wa matokeo. Tunawapongeza Yanga baada ya dakika 90, mkubwa kaendelea kuonyesha ukubwa wake, mdogo kaendelea kuonyesha udogo wake, lakini kilichofanyika leo kwenye football tunaweza tukasema ni utoto.
Alichokifanya kipa Metacha Mnata pengine ni hasira tu ama amekosea kabisa toka alivyopanga ukuta wake na alichokifanya.
Metacha alikuwa na kosa, tena kosa kubwa tu, namna ambavyo amepanga ukuta na mpira ulivyoenda kupigwa. Kwa sababu wewe kipa umeshapanga engo hii ukuta, inatakiwa uame ukakae kwenye engo nyingine. Kwa maana kwamba kama mchezaji akivusha ukuta, lakini umeona ule mpira umepita pembeni ya ukuta, kwa maana kwamba lile ndio eneo ambalo kipa alikuwepo, lakini kipa akashangaa. Alafu ile shape eneo alilokaa kulikuwa ndo kuna gepu dogo. Gepu kubwa lilikuwa kama mfungaji angekuwa amefungia kwenye gepu hili, tunamsifia mfungaji kwamba amefunga goli zuri. Lakini ukiangalia namna ambavyo umepita mpira pale hivi. Kwa hiyo Metacha moja kwa moja alikuwa na makosa. Shida nyingine, wachezaji kama wamekosea, utaki moja kwa moja kwenda kocha kuataki hapo hapo, angemwachia muda kidogo ndio angeenda kumtoa. Kwa hiyo moja kwa moja Metacha alikuwa anaamini kwamba ile ni kosa la kawaida. Alikupasa pengine kwa namna ile kocha kwenda kureact na kwenda kumtoa. Kwa hiyo unaona Metacha temper ikawa juu, na tunajua wachezaji ukiwa pale kiwanjani mwili wote unatoka jasho. Kwa hiyo naye hasira zikamwamua mpaka naona mwamuzi akaenda kuingilia lile swala na baadhi ya wachezaji wengine ndio wakaenda kumuondoa, lakini ameenda bado kwenye benchi la ufundi pale aonekana kabisa kuonyesha vidole. Aenda kulala. Nadhani kwa mchezaji wa mpira sio afya na sio kitu kizuri kwa kitu kama kile pale. Kama kocha ameona kitu unapaswa kutoka, basi inatakiwa utoke ili kusudi kuendeleza mpira wetu. Kwa mara ya kwanza NBC leo hii Metacha Mnata ametutia aibu kwa sababu yale mambo yanafanyikaga huko Ndondo Cup. Huko ndo unaweza ukamgomea, unaweza ukampiga hata refa kibao, lakini alichokifanya Metacha Mnata tunaweza tukasema utoto. Kocha wa Singida pia naye alikuwa anakosa.
Kila unaposikia Yanga imeshinda basi jua juu chini jina la Allan Okello litasikika ndani yake. Kijana ameanza maujuzi tunaweza tukasema toka ameingia dirisha dogo. Pengine kwa ubora anauonyesha. Kumbuka ameingia tu dirisha dogo, namuona akiwa MVP msimu huu.
Tunaweza tukasema hivyo, lakini bado ni mapema mno kwa sababu ligi bado inaendelea, na pia ukimwangalia Faisal kule yeye ameshatangulia, pia ukiangalia hata watu ambao wanamfuata nyuma hawako pia mbali sana. Tunawapongeza Yanga kwa sababu tunaweza kusema Allan Okello Kwa upande wao dirisha la Januari ndio mchezaji bora, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wameletwa kwa upande wa Yanga, lakini wengi wamefeli. Alofaulu pengine mimi naweza kusema ni Allan Okello ambaye ni mchezaji mzuri. Kwanza pia ni mchezaji mdogo ambaye anahitaji kutunzwa kidogo. Kama atatunzwa basi atawaofa Yanga, kwa sababu ndo kwanza anaanza nadhani. Kwa kama anaanza, ameanza na mwendo mzuri huu hapa, na maisha yanabadilika jamani. Tusije tukamkatia mwanaume tamaa anayepumua. Leo hii Allan Okello amekuwa ndo mtu tegemezi kwa upande wa Yanga na nipanga pangua. Sasa hivi Yanga wanamtegemea zaidi kijana huyo hapa kutoka pale Uganda. Kwa hiyo mimi nadhani ni mwanzo mzuri na pia ni mwenendo mzuri hasa kwa mchezaji kama yeye. Pia hicho anachokifanya kinamtengenezea kujiamini. Nadhani kama viongozi watakuwa wana akili nzuri ya mpira, wasimletee namba 10 mbadala. Unajua akimletea namba 10 mbadala kijana akianza tena kukaa benchi atapoteza confidence. Nadhani wamwache aendelee kwa confidence hii. Kijana ni mchezaji mzuri pia, nadhani pia na anajitunza na anajua kufunga. Tumeona amehusika kwa magoli mawili, amekuwa man of the match, na pia sio mechi hata zile mechi zingine bado anaonyesha kwamba kwenye kila mechi mimi nisipofunga na assist, anaendelea bado kwenda kujitambulisha. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga na pia tunampongeza sana Allan Okello kwa kitu ambacho anakifanya, ndio wana Yanga walikuwa wanakitaka. Japokuwa mwanzo hakuwa na mwanzo mzuri, lakini huku anakwenda kumaliza, anamaliza akiwa imara zaidi.
Kiwango cha Chama Clatous kuchukua man of the match back to back, pengine tunaweza tukasema sasa Chama ni Simba na Simba ni Chama Clatous.
Tunaweza tukasema hivyo, lakini mimi kwa upande wangu kwa mchezaji kuwa hivyo moja kwa moja mimi naona sio vizuri sana, kwa sababu moja kwa moja inaonyesha sasa yeye Chama asipokuwa mtu mwingine, yani inaonyesha kwamba asipokuwepo mtu mwingine kwenye kikosi cha Simba hawezi kupatikana mtu bora. Of course ni kizuri kwa upande wake, lakini mimi kwa upande wangu sitamani iwe hivyo. Natamani kila mechi leo atoke huyu, leo atoke huyu, yani unashindwa kujua nani mchezaji bora. Lakini mimi nampongeza sana Chama, na Chama kama Yanga alienda kuwatapeli hivi, ukiangalia kwa Simba Sport Club anacheza kama ana kadi ya wanachama, na ndio kitu ambacho mchezaji anatakiwa aende akakionyeshe moja kwa moja. Chama ndo pia anabeba kwenye lile goli bora. Chama pia ni mchezaji bora na anaonyesha ule ubora moja kwa moja. Mimi nadhani Chama huyu anaweza akawa MVP kama ataendeleza kile kitu ambacho alichokuwa nacho mpaka kwenda msimu wa ligi, anaweza akawa MVP. Na pia NBC wamwandalie tuzo ya mechi 10 mfululizo, yani wamkabidhi tu kwamba hii tuzo moja ina cover mechi 10, sisi tutakuwa tuna saini na wamalizia tuzo.
Baba, hem tumalizie hapo, una CRDB Cup lakini una NBC ligi hiyo. Ukiambiwa uchague kombe moja kati ya ile na jingine umwachie mtani, ungechagua kombe gani msimu huu?
Mimi natamani CRDB kwa sababu nalichukulia mikononi kwa mtani. Simenielewa? Ili huku linakuwa linogi sana kwa sababu mtani tumetoshana toshana sana nguvu, mechi zote tumeenda tumedraw. Lakini mimi natamani CRDB nilichukulie mikononi kwa mtani. Ndio unakuwa ubingwa mzuri sana. Hamna ubingwa mzuri kaka bila kumfunga Yanga.
CRDB na wananchi ndani yake.
Unamfunga Yanga afu unachukua kombe. Yaani kaka ni ubingwa mzuri sana. Ubingwa unakuwa ni ubingwa wa heshima na umeuchukua kwa bingwa. Naam.
Bwana shukrani.
Asante sana.